Vijana wengine wa kiume ambao wao kazi yao ni kutembea na watoto wa shule, shule za msingi na sekondari. Sasa na mimi nimekuja kuwapa tahadhari, hasa wale vijana wangu waendesha bodaboda. Ukiona tayari washasuka rasta zao, wameshaweka kiduku kichwani, hao wana matatizo makubwa sana kwa watoto wa shule. Sasa nimekuja kuwaonya, kuwaambia kwamba wewe kama msela, pambana na hali yako, achana na watoto wa shule, pambana na hali yako. Lakini pia wanawake wako wengi, sio lazima wawe watoto wa shule. Sasa nachotaka kusema ni kwamba vijana tuachane na watoto wa shule. Ikibainika serikali umemtia mimba mtoto wa shule ya msingi au sekondari, adhabu yake ni miaka mingapi? 30 jela. Sasa utarudi hapa nyumbani Mkengwa, unakuja kukuta hiki kijiji kimeshakuwa ndo makao makuu ya wilaya nyingine. Kwa hiyo tuachane na watoto wa shule, kwa sababu hawa ni watoto wanaolindwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini huna haja ya kuwa na watoto wa shule kwa sababu wasimbe wako wamejaa tele. Kama hapa Mkengwa hakuna, nenda hata hapo Kinesi utawakuta. Kama Kinesi hakuna, si uende hata Rorya wapo. Lakini kama hapo hakuna, njoo hata pale Musoma mjini pale. Ukishuka tu kwenye daladala pale, hutumia hata masaa 2, umeshamchukua unayempenda, unaondoka naye. Lakini ukicheza na watoto wa shule, miaka 30 jela. Kwa hiyo nimekuja pia kuwakumbusha vijana. Na vijana wanajidanganya, wanasema unajua watoto wa shule hawana ukimwi. Kwa hiyo ndio maana tunawapenda. Lakini wako wazee pia, watu wazima na wenyewe wanataka watoto wadogo. Ukiwauliza wanasema gari bovu huvutwa na gari zima. Jamani, nawaambieni, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Achaneni na mambo hayo, yatawapeleka pabaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuwapeni wito huu.